Today's lesson, this one is passive voice, tense number 4, right? Simple past tense. Tuko katika mwendelezo wa topic ya passive voice. Today this one is tense number 4, which is simple past tense, right? The previous lesson was present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu tuliangalia jinsi ya kusema nimefanyiwa kitu fulani. Right? Passive voice is kauli tendewa. Kauli tendewa, right? Ile mtu anafanyiwa kitendo. Kama ni kitu kinafanyiwa kitendo. So today this one is the first tense in the past tense, right? Tense yetu ya kwanza katika hali ya past, nazo ziko tatu. In present tense there are three tenses, right? Past tense also three tenses. In future there are two tenses, right? So today this one is the first tense in the past tense, right? Tense yetu ya kwanza katika hali ya past, nazo ziko tatu, but katika series ya tenses ilikuwa tense ina tense yetu number 4, right? Ambayo ni simple past tense. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani, kilipikwa, aliajiliwa, alisaidiwa, alifanyiwa kitu fulani. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani, let's dive in lesson. Passive voice tense number 4, simple past tense. This one is passive form, mfumo wa maelezo. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani, walifanyiwa kitu fulani katika hali ya maelezo. But tutakuja kuangalia negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani, hakufanyiwa kitu fulani, right? This one is active voice, tense katika hali active voice. So kwa kawaida huwa tuna active voice tense katika mfumo wa active voice, ili yote ili kusaidia kuelewa mfumo wa passive voice jinsi ulivyo, right? So this one is active voice ya simple past tense, huwa inaleta maana as I told you, jinsi ya kusema nilifanya kitu fulani. So ili kusema nilifanya kitu fulani, huwa tunaanza na personal pronouns or nouns, right? Then tunachukua kitendo katika past verb, kitendo katika hali ya past. I went, nilienda. I cooked, nilipika. We joined, tulijiunga, right? They finished, walimaliza. Hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilifanya kitu fulani. So in question form we start with the word did. Ili kuuliza maswali huwa tunaanza na did, then personal pronouns, right? After personal pronouns we take verb from present verb. Katika mfumo wa maelezo kitendo tulichukua katika past verb, right? Katika mfumo wa maswali tunaanza na did, personal pronouns or noun, then tunachukua kitendo katika present verb. Did you go? Did they come? Did they prepare it for us, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilifanya kitu fulani katika mfumo wa active. So now tunakwenda katika main point. Point yetu husika ni passive voice as I told you. Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani, niliambiwa, nilipelekwa, nilisaidiwa, vilisafirishwa, viliuzwa, use this way. We start with the personal pronouns or noun, then was or were, right? I, he, she, and it, we use without the was. You and they, we use without the were. Then tunachukua kitendo katika past participle verb. Kawaida passive voice vitendo vyote huwa vinachukuliwa katika past participle verb. Vyote vitendo vyake vinatoka katika past participle verb, isipokuwa tu mifumo huwa inatofautiana, right? Lakini zingatia, huu ni mfumo jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani. Wa juu ni active voice, chini ni passive voice. Nilifanya kitu fulani, nilifanyiwa kitu fulani. So we say I was sent, nilipelekwa. They were bought, vilinunuliwa. It was prepared, kiliandaliwa. Na nani? By who? By my friends, by my mother, by us, by him, by her, right? Na yeye na. Ili kusema na, we put it there by, right? So hivi ndivyo jinsi ya kusema nilifanyia kitu fulani. Huwa tunaanza na personal pronouns or noun. I, he, she and it, we use without was. You and they, we use without were. Then tunachukua kitendo katika past participle verb. Hadi hapo utakuwa umekamilisha jinsi ya kusema nilifanyiwa kitu fulani, right? So this one is question form, jinsi ya kuuliza swali. So kama unataka kuuliza swali, je, ulifanyiwa kitu fulani? Je, kilifanyiwa kitu fulani? Je, kiliuzwa? Je, kiliandaliwa? Je, kilipelekwa? Right? Use this way. We start with the word was or were. I, he, and it, we start with the word was. You and they, we start with the word were. Then kama kawaida passive voice huwa tunachukua kitendo katika past participle verb. Was I Sent, je, nilitumwa? Were you taught, je, ulifundishwa? Was it prepared, je, kiliandaliwa? So huu ni mfumo wa simple past tense katika hali ya active voice na hali ya passive voice. Ili kuelewa, fanyia practice. Kiingereza ni hiki hapa. Right? Utakuwa mzoefu, utakuwa na uwezo wa kuandika na kuwrite. So now let's say, look, examples, right? Number one, this house was built with my own hands, with my own hands, right? Hii nyumba ilitengenezwa na mikono yangu mwenyewe. Right? So hapa tumetumia word with, right? Baada by, kama nilivyosema huwa tunatumia but, tunatumia by, na here tumetumia with kutokana na sentensi yenyewe ni neno ambalo limezoeleka kutumika sana, so we use with my own hands, right? My own hands. The question, was it built with your own hands, right? Was it built with your hands? Je, ilitengenezwa na mikono yako wewe mwenyewe, right? Yes, it was. Ndiyo, ilitengenezwa na mikono yangu mwenyewe. No, it wasn't. Hapana, haikutengenezwa na mikono yangu mwenyewe. Yes, it was. No, it wasn't. Majibu huwa tutajibu kwa ufupi kama vile mfumo wa active tulishajifunza. Majibu yake kuna njia zake. Kama utaulizwa was it, was she, was it, we answer yes it was, yes, kama tulivyoangalia katika active voice, right? 2 years ago, a large number of products was shipped abroad, right? 2 years ago, a large number of products was shipped abroad. Miaka miwili iliyopita au mwaka juzi, miaka miwili iliyopita unaweza kusema mwaka juzi. Okay, idadi kubwa ya bidhaa ilipelekwa au iliuzwa nje ya nchi, right? Ship ni kuhamisha, right? Kusafirisha bidhaa kupeleka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa gari, meli, right? Treni, ndege, to use word ship. So miaka miwili iliyopita idadi kubwa ya bidhaa zilisafirishwa au ziliuzwa nje ya nchi, right? Zilipelekwa kuuzwa nje ya nchi. A large number of goods sold internationally. Je, idadi kubwa ya bidhaa iliuzwa kimataifa? Yes, they were. Ndio, idadi kubwa ya bidhaa ziliuzwa nje ya nchi. No, they weren't. Hapana, idadi kubwa ya bidhaa hazikuuzwa nje ya nchi. So that's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. You practice, you know how to speak and write. So the next lesson will be negative form, mfumo wa kukataa au kukanusha, jinsi ya kusema sikufanyiwa kitu fulani, sikuambiwa, havikuuzwa, havikusafirisha. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.